Karibu tena wapenzi watazamaji popote mlipo. Kama mnatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription. Vile vile kile ambacho nakuomba, share kanda hii kuelekea kwa at least group moja ili tuendelee kugrow kama familia ya Kenyan Media. On this video nataka kuweza kuzungumza na maafisa wa polisi wale ambao mnatupea ulinzi. Nyinyi ni watu wazuri kwa sababu at some point huwa mnatuliza joto na mnaleta usawa. Nyinyi ni watu wa nguvu, kwa hivyo at some point vile vile mnapaswa kuweza kupewa heshima. Lakini kuna kipindi ambacho huwa mnajiachilia, mnatumika vibaya. I'm talking to you based on the video ambayo nitaweka hapa hivi muweze kuitazama. Maafisa wa polisi tunawapenda, na leo hakuna kuficha, tunazungumza ukweli. Katika kazi ya wanapolisi katika taifa letu la Kenya huwa inadunishwa sana, mostly na viongozi ambao wako mamlakani. Huwa mnatumika but tena huwa mnadunishwa na kudharauliwa. Mbona na nazungumza hivyo? Serikali inawatumika kuweza kuwapiga risasi waandamanaji ambao wanaandamana, kuweza kuwafiatulia risasi vijana wa polisi ambao wanaandamana. Vile vile mnatumika kuweza kuwarushia tear gas vijana wa polisi ambao wanaandamana. Lakini mkipata majeraha, mkipata shida, serikali inawaassume. For example, angalia ile siku ambayo maandamano yalianza hapa nchini. Kuna yule afisa wa polisi, maandamano yalikuwa ya amani, yeye akajifanya mtu mzuri, akaanza kufiatua risasi. Kwa bahati mbaya akajikata mikono yote. Si story yake ilikwisha? Baada ya siku mbili tatu story yake ikaisha. Sasa yeye ni afisa wa polisi, hana mikono, hawezi akashika silaha. Familia yake ina struggle kuweza kumulisha popote alipo kwa sababu hana viganja vya mikono. Sasa wacha nikuulize afisa wa polisi, kipindi ambapo uliweza kuumia, serikali imeweza kumwajiri yule ambaye atakuwa na kuhudumia, kukulisha, kukuosha? So at some point, wacha vijana wa Gen Z waweze kulitetea taifa lao. Wacha vijana wa Gen Z waweze kurenovate na kulisafisha taifa lao. Mbona ninazungumza hivyo? Hii leo siku ya tarehe 16 Julai, Tuesday, vijana wa Gen Z wanaandamana kote nchini. Kipindi ambapo wanaandamana, sote tunajua kwamba vijana hawa hawana silaha yoyote. Silaha ambayo unapata kwamba wako nayo ni simu, bendera pamoja na firimbi. But now jijini Nairobi, maafisa wa polisi gari mzima wameweza kumkimbiza kijana mmoja na kuweza kumkamata only because alionekana akinunua bendera akiwa na firimbi pamoja na simu. Is that fair? Hakukuwa na silaha. Maafisa wa polisi mnawaacha goons ambao wanatembea na marungu, mnaenda kukamata mtu ambaye yuko na bendera, mtu ambaye yuko na kipenga. At some point, bwana afisa wa polisi, tumieni akili, tumieni akili.
Sasa maneno jinsi mwenyewe. Sisi tumetulia. Unaona kuna majenzi wenzako hapo.
Hai,
Hatubadilishi.
tuambie jina lako na imekuwaje?
Naitwa Peter Njogu. Ya, mimi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimenunua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia, huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Ya, sina maneno mengi.
Acha, wamesema makosa yako ni yapi?
Wajaniambia mpaka sasa hivi.
Aha.
Kununua bendera na kupuliza kipenge yangu.
Aha.
Na simu yangu wamenishika. Ya.
Wakakwambiaje?
Hakuna kitu wameniambia mpaka sasa hivi. Wameniambia niingie hapa hivi kuna maswali fulani waniulize, sijui kama wataniachilia. Ya, ndo nangoja.
Kumbuka kwamba taifa ambalo vijana hawa wanatetea ni taifa lako pia wewe afisa wa polisi. Wacha niweze kukuchanua hivi. Huyu kijana mwenye mmeweza kumkamata akiwa na bendera akienda kuandamana, Atataka gharama ya maisha iweze kuteremshwa, atataka taxes ziweze kuteremshwa, atataka mismanagement and misuse of Kenyan taxpayers money iweze kupunguzwa, corruption iweze kuisha. Na nyinyi afisa wa polisi itawafaidi wakipunguza gharama ya maisha. Sio eti wewe utaenda kukula chakula ambacho ni speciali, kale kamshahara kako ambako unalipwa kwa mwezi ndiko utaenda nako kwa duka uende kununua chakula. Mtoto wako anahitaji sare, mtoto wako anahitaji vitabu, aelekee navyo shuleni. Sasa mkijiachilia, mkitumika, mtatumika hii leo na hakuna kitu ambao mtapewa. Kitu ambao mtapewa after maandamano ni kasoda na mkate. I'm very 100% sure. Nimeona wengi wakilalamika, wanafiatulia wananchi risasi, wanafiatulia wananchi tear gas, at the end of the day wanapewa kasoda ka 40 na mkate ya 60. So 100, mnapewa 100 weza kuangamiza wenzenu. At some points, polisi, tumieni akili vizuri na si tena watusi. Nyinyi ni watu wa nguvu bwana, mnatulinda hapa nje. Isingalikuwa ni nyinyi, biashara zingekuwa zimevunjwa. Isingalikuwa ni nyinyi afisa wa polisi hapa nje, nidhamu ingekuwa imekosa. Watu wangekuwa wanabugia pombe, wanalala kwa barabara, lakini mmeweza kuleta usawa. Lakini wakati mwingine tumieni akili vizuri. Just imagine hii serikali ambayo mnataka kuitetea, just yani kijana kama huyu eti akinunua bendera eti anataka kupindua serikali. Yani sometimes yani naona afisa wa polisi ni kama you are jokers. Kijana akinunua bendera aende kutetea haki yake anapindua serikali. Sometimes afisa wa polisi mnanipea raha. Kumbuka kwamba hii serikali ambayo mnatetea, hata nyinyi mnafaa kuingia kwenye maandamano, kwa sababu nikikumbuka vizuri, there was a task force that was being formed by President Ruto and it was led by former CJ David Kenani Maraga. Hii task force ikaweza kupewa jukumu la kupita kote nchini wazungumze na maafisa wa polisi. Afisa wa polisi, ninadanganya? Ndugu zetu na baba zetu, I think katika familia zenu mko na afisa wa polisi. Yeah. Sasa Maraga wakapita kote nchini wanazungumza na maafisa wa polisi. Je, mko na matatizo gani? Mnataka nini serikali iweze kuwafanyia? Afisa wa polisi wakaweza kuambia hivi, tunataka mtujengee nyumba penye tunalala bwana, zile cubes za mabati zile sio nyumba, tujengee nyumba ambayo iko decent vizuri, mtuongezee mshahara. Uniforms mtupe at least pea tatu hivi, pea moja ikiwa imeoshwa, ingine ninavaa, ingine ikiwa imekauka. Wacha nikuulize hivi, afisa wa polisi, serikali imeifanya hizo vitu? Si walienda wakafunga vitabu vya yale mahitaji yenu wakaweka kando, wakawasahau. So kipindi ambapo tunaandamana na nyinyi mnafaa kuingia na sisi muhitaji yale ambayo serikali iliweza kuahidi. Sasa mkinyamaza, mkikaa ndee, mtasaidika kweli? Mkikaa ndee, bado mtazidi kubebewa akili, bado mtaendelea kutumika kuwaangamiza wananchi, kuwarushia wananchi tear gas ambao wanatakia taifa lao mema. Ha? Ambao wanatakia taifa lao mema. Mnanielewa? Nyinyi ndio mnafaa kukaa mstari wa mbele, muige mfano wa wanajeshi. Just iga mfano wa wanajeshi. There is no single day utapata mwanajeshi akimgonga mwananchi kama hajaweza kufanya kosa. That's why unapata kwamba Wakenya they respect more wanajeshi na nyinyi mnadharauliwa because mnatumika, mnakubali kutumika vibaya. Kama unaona nadanganya, ile siku ya maandamano ambayo serikali iliweza kuleta wanajeshi, si uliona wanajeshi wanasindikiza waandamanaji na maandamano yalikuwa ya peaceful way, lakini nyinyi mwananchi akinunua firimbi mmemkamata, na mshahara ambao mnalipwa ni kidogo. Badala muweze kudemand muongezewe mshahara, mpewe uniform, mjengewe nyumba, mkuwe respected. Sasa what is your take, ladies and gentlemen? What can you tell these rogue policemen and women? Tupatane kwa kanda ijayo.